Naam, Novemba 30, 2020. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikuhappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super exclusive interview, na kwa mara nyingine pia tena tunaendeleza mwendelezo wetu ule ule kwa ajili ya kuweza kuongea na viongozi mbalimbali, lakini watu mbalimbali wenye nyadhifa tofauti tofauti kwa ujumla. Na leo nipo na aliyekuwa mgombea wa ubunge kupitia jimbo la Ilala, lakini kupitia chama cha NCCR Mageuzi, Nicholas Clayton, na tuna mambo mengi mazuri tunapaswa pia kuyazungumza, lakini kwa muda mrefu hatujaonana, na bahati nzuri leo nimefanikiwa pia kuonana naye. Sasa tuna mambo hayo mazuri ambayo nimekuambia pia nataka nizungumzie naye. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Alhamdulillah, unaendeleaje?
Mimi naendelea.
Nimefurahi pia kukuona kwanza.
Asante sana. Mimi nafurahi.
Muda mrefu, na nakumbuka mara mwisho tulikutana wakati unachukua fomu.
Naam, na tulikutana pale jiji pale Anatoglo.
Naam. Nataka nifahamu kwanza, Watanzania wanakuangalia pia sasa hivi. Niko, kipi kilikupelekea kwanza mpaka ukaamua sasa mimi nataka nigombee ubunge?
Jambo la kwanza ni kuwa ndani yangu ya uwezo wangu wa kuwa kijana. Kwa maana niliona katika jimbo la Ilala hakukuwepo na kijana kati ya waliokuwa wamegombea. Hawakuwepo hata mmoja ambaye alikuwa ni kijana kugombea nini? Kugombea ubunge. Sasa mimi, lakini sasa kwa sababu pia kwenye chama kulikuwa na msukumo mkubwa wa vijana, kwa sababu chama chetu kilikuwa kinapokea vijana wengi sana wakati kuanzia mwezi wa 3 mwaka huu mpaka kuja huku. Kwa hiyo kilikuwa kinapokea vijana wengi. Lakini pia ilikuwa ni kama ndo wakati wenyewe wa vijana kusubutu, lakini kuwaonyesha vijana wengine kwamba kuna uwezekano kwamba vijana tukafanya yale ambayo tunayaamini katika ndoto zetu na tukayafikia.
Na ulidhani ilikuwa ndio right time kwako?
Na mimi niliona, na sio nilidhani tu, ndo ulikuwa muda mwafaka wa mimi kwenda kugombea ubunge kupitia jimbo la Ilala.
Nini kilikupelekea ukadhani kwamba ni muda mwafaka kwako sasa kugombea ubunge?
Ulikuwa ni muda mwafaka kwa sababu moja, ninasukumwa na maono yangu, ninasukumwa na ndoto zangu. Kwa sababu ukiwa na ndoto kuna vitu nikifikia muda fulani kuna vitu natakiwa vifanye. Nikifikia wakati huu kuna vitu natakiwa nivifanye. Kwa hiyo ule msukumo wangu wa ndoto, msukumo wangu wa ndani ukanisukuma kufanyaje, kuhakikisha kwamba mwaka huu nagombea. Lakini pia kuna watu niliwashirikisha. Kuna mtu anakuambia, wewe bado mdogo, subiri 2025. Una hela? Mdogo. Yaani vigezo vingapi? Viwili. Kwanza una hela, la pili wewe bado mdogo, subiri elfu mbili na ngapi? Na 25. Lakini kwa sababu mimi kuna msukumo ndani yangu ambao nilikuwa najua huu sasa ndio wakati wa kuwaonyesha vijana kwamba uwezo wa kugombea tena kwenye jimbo kubwa kama hili na hapa hapa Dar es Salaam ndio ulikuwa umefanyeje, umefikia. Na ndio maana ukaliona jina langu na nikawa ni mgombea ubunge kupitia chama cha NCCR Mageuzi.
Na kwa nini Ilala? Kwa sababu tunajua kwamba kuna majimbo mengi zaidi. Lakini ukiachana na kwa nini Ilala, nataka uniambie na Watanzania pia waweze kukusikia na wakuelewe pia kwa nini uligombea Ilala. Lakini nataka nifahamu pia, kwenye uchaguzi wa 2020 kulikuwa na vigogo wengi kupitia vyama tofauti tofauti, watu ambao ni maarufu wenye nyadhifa tofauti tofauti walijitokeza kwa ajili ya kugombea ubunge. Kwako imekuwa ni tofauti, watu walikuwa hawakufahamu, si kwamba ni mtu maarufu kiasi hiko, unaona, lakini ghafla ujitokeza. Lakini si mtu ambaye ulikuwa ukionekana kama ni mtu ambaye unaiwakilisha NCCR, yani kwamba watu wanakufahamu kama ni mtu ambaye uko ndani ya NCCR. Tulikuja kukujua zaidi baada ya kutaka sasa kugombea ubunge. Ulikuwa wapi kipindi hiko mpaka inafika 2020 wakati wa kugombea ubunge? Sasa ndo tunakuona kwamba NCCR kumbe kuna vijana pia na wenyewe kama hawa ambao wamejitokeza pia sasa hivi.
Sasa moja, kwa nini Ilala? Moja, Ilala ni makazi ya kwangu. Nimeishi Ilala kwa muda mrefu. Kwa hiyo mambo mengi, matatizo mengi, changamoto nyingi za Ilala nilikuwa nazifahamu vizuri sana. Lakini jambo la pili ni kwamba Ilala ndio sehemu iliyoko makao makuu ya chama chetu, NCCR Mageuzi. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana kwenye jimbo hili akagombea kijana ambao ilikuwa ni mimi. Kwa maana kwamba kwenye Ilala kuna watu ambao jimbo la Ilala kuna watu ambao walikuwa wanagombea ambao walikuwa wananizidi umaarufu, wananizidi fedha, wananizidi umri, wananizidi absolutely, inawezekana kama wananizidi kila nini, kila kitu. Lakini Hii haiwezi ikawa sehemu ya mtu mwenye nia au mwenye maono au mwenye ndoto ya kukukwamisha wewe usiaende yale unayoyaona, kwa vile ambavyo wewe unaenda kuwa nani mbele kule. Kwa hiyo huwezi kunanilii kufanyeje kuacha kufanya kwa sababu kuna watu wanafanyeje wananiona. Baada ya kugombea, baada ya kuchukua fomu, hakuna aliyekuwa anaamini. Mfano mimi ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia pale Kurasini. Baada ya wenzangu kuniona wakasema, ai, kumbe tuna watu ambao wanafanyeje wanagombea ambao ni vijana wenzetu. Walikuwepo wengine pale kutoka chuo cha diplomasia ambao walikuwa wanagombea, lakini kati ya walioenda kwenye jimbo ilikuwa ni mimi. Wengine walikatwa kwenye hatua za mwanzo mwanzoni. Kwa hiyo nilibakia kwenye kile chuo kama mmoja wa wagombea ubunge kwenye nini kile chuo nikiwa kama nini kama. Kwa hiyo ilikuwa ni hamasa kubwa kwa vijana wengi ambao pia na wenyewe walijitokeza kunisaidia, wao tu wanafunzi wenzangu walijitokeza kufanyaje kunisaidia. Lakini kuna wanafunzi, kuna vijana ambao nimesoma nao sekondari, ambao nimetoka nao kwenye kuna nini nimesoma nao sekondari. Ilikuwa ni inspiration ya pekee kwamba kama mtu kama Clinton amefanya na amefikia hatua hii, kwa nini haiwezekani tu wengine tufanyeje tufanye? Kwa hiyo nikatengeneza hali au yatengeneza mazingira ambayo mtu kijana mdogo au kijana kwa sasa hivi hawezi kwenda kuogopa kufanyeje kugombea, hasa kwenye majimbo makubwa kama ya Dar es Salaam ambayo yanahitaji misuli mikubwa sana. Yanahitaji misuli mikubwa sana. Na bahati nzuri NCCR ilikuwa imewasimamisha vijana wengi kwenye majimbo ya Dar es Salaam. Ukienda kwenye jimbo la Temeke tulikuwa na kijana ambaye anaitwa Miraji Ayubu. Alikuwa ni kijana na miaka 26 pia. Na yeye alikuwa kijana kama jimbo la Temeke. Ukienda jimbo la Kibamba pia ni kijana Evelyn Mnishi ni kijana. Ukienda kwenye jimbo la Ukonga naye alikuwa ni nini? Ni kijana. Kwa hiyo tulikuwa na vijana ambao walikuwa wamesimama kwenye nini? Lakini pia ilikuwa inapeleka salamu kwamba NCCR Mageuzi ni chama ambacho kinatambua nini? Mchango mkubwa wa vijana. Na ukikumbuka kwamba kabla na baada ya mageuzi makubwa ya kisiasa hapa Tanzania, vijana ndio waliochangia kuijenga NCCR Mageuzi kutokea vyuo vikuu na wale ambao walikuwa nini vyuo vikuu, wakati wakina Anthony Komu, wakina James Mbatia wakiwa vijana wadogo kama nini kama sisi. Kwa hiyo ile nafasi ambao walinipa mimi, chama ambacho kilitupa sisi viongozi vijana, imetusaidia kufanyeje kupeleka ujumbe kwamba bado tuna uwezo na tuna uwezo wa kuaminika na tukagombea, aidha tushinde ama itokee vingine, lakini bado huo uwezo wa sisi wa kwenda tukapigana kwenye majimbo, uwe na hela au ama usiwe na hela, uwe na nguvu, uwe maarufu ama usiwe na nguvu, lakini mwisho ni kwenda pale ambako naamini kwamba kuna vitu vinaenda kutokea na kuna vitu unavitengeneza, sio kwako tu peke yako, kwa jamii ambayo inafanyeje inakuona, kwa jamii ambayo inakupokea. Kwa hiyo tukafika na, lakini pia kuna jambo kusema kwamba majina makubwa, mimi sikuwa maarufu. Mimi tangia hapo ni mwenyekiti wa kitengo cha vijana NCCR Mageuzi. Lakini pia tulikuwa ndani ya chama ambako tulikuwa tunafanya reform kubwa ya kukileta chama baada ya chama kutoka masikioni mwa Watanzania takriban miaka 15. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya reform ya kufanyeje ya kukileta chama tena kwa Watanzania, ambacho hiki ni chama cha Watanzania. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukaja nikawa mwenyekiti wa kitengo cha vijana. Wakati tunaendelea na majukumu ndo pia uchaguzi uko umefanyeje umefika, na mimi ikabidi sasa ni wakati ni kukiomba chama ridhaa niruhusu nigombee katika jimbo la Ilala ubunge.
Niambie sasa, 2015 NCCR Mageuzi ilifanikiwa kupata mbunge mmoja 2015 wakati ule wa muungano ule wa Ukawa. Lakini 2020 NCCR Mageuzi imepoteza viti vyote bungeni, haina kiti hata kimoja. Kijana wewe umegombea ubunge 2020, kuna kurudisha nyuma, kuna kukatisha tamaa, kuona kwamba sasa ndo hamna wabunge kabisa hata mmoja, hamna hata vile zile nafasi ambazo mlikuwa mkizitegemea zaidi?
Moja, siasa, kuna siasa ya bunge, lakini pia kuna siasa nje ya bunge. Na NCCR Mageuzi ni kweli hatukupata mbunge hata nini hata mmoja, lakini Watanzania wanajua nini kilitokea katika nini katika uchaguzi. Kwa hiyo hii hapa mimi haikunikatisha tamaa, ila imenipa morali na nguvu mpya ya kuhakikisha na kijenga chama kuelekea 2025. Kwa maana unajijenga wewe kama mtu, lakini pia unakijenga chama kama taasisi, ili wewe wakati chama kinafahamika Na wewe unafahamika, ili unapofika kwa Watanzania kwa muda unaofanyaje, unapofika unafanyaje, unakuwa sehemu ya mabadiliko. Kwa sababu gani nasema hivyo? Sisi ni vijana. Unapokata tamaa wakati bado kijana, na unasema mimi naamini kwamba mabadiliko yanaanza na mtu huyu mmoja. Wewe unaanza, afu walioko nyuma yako unafanyeje? Wanafuata. Sasa kama tumekosa mbunge hata mmoja, na baada ya kukosa mbunge tukazimia au tukakata tamaa, na maana chama hakijengeki tena. Ili sasa uendelee, uende kuwafikia Watanzania zaidi, ni lazima ujitie moyo upya.
Sasa mtafikiaje wa Tanzania? Wengi wanajiuliza, wanajua kwamba chama kinajengwa mkiwa labda at least kuna wabunge wale, lakini mbali kuwa na wabunge kuna ruzuku mbalimbali ambazo zitakuwa zikipatikana ndani ya chama. NCCR haina mbunge hata mmoja, it means kwamba haina tena ruzuku. Unaona, mtawezaje kujenga chama hali ya kuwa kwamba hamna vile sources zile ambazo zitawasaidia nyinyi kufika maeneo mengi zaidi?
Sio kwamba chama hakina resources za kusaidia chama ili kwenda mbali. Chama cha siasa hakijengwi na ruzuku peke yake. Sisi mwaka 2015, 2020 tulikuwa na mbunge mmoja. Na ruzuku yetu ilikuwa ni kawaida tu kidogo. Lakini pia ukiangalia tena miaka ya kutoka mwaka 2000 mpaka 2005, chama kilikuwa na mbunge hata mmoja, wala hakikuwa na ruzuku. Kili survival. Sasa chama huwezi kukitengeneza kwa sababu ya ruzuku peke yake. Hivyo basi kuna vyanzo vingine vya kukijenga nini chama. Chanzo namba moja cha kukijenga chama ni wanachama wa chama husika. Na maana wanachama wa NCCR Mageuzi ndo wanaoweza kutoa shilingi 1, 3, 4, 5, 800, 900 kuhakikisha nafanyeje wanakijenga chama. Hiyo namba moja. Kwa sababu kuna tabia unafikiri wana sisi NCCR Mageuzi hatuna wanachama katika nanili kwenye nanili, lakini tuna wanachama wengi NCCR Mageuzi. Unasikia tuna wanachama ambao wao nanili kwa zile shilingi zao moja moja mbili mbili zinaweza ikafanya kijenga chama. Lakini pia siasa tunaweza tukafanya siasa bungeni na tunaweza tukafanya siasa nje ya nini? Nje ya bunge. Kwa maana hiyo hatuwezi kabisa kuacha kufanya siasa kwa sababu hatuna nini? Hatuna mbunge. Mwaka 2010, mwaka 2000 mpaka 2005 hatukuwa na mbunge hata mmoja NCCR Mageuzi. Unasikia? Lakini tulifanya siasa, siasa ilikuwa inafanyaje? Inafanyika. Tumekuja mpaka muda huu ambao unafanyaje? Umetuona tumefanyaje chama. Lakini pia chama nimetangulia kusema chama kilikuwa kwenye reforms kubwa. Ndio maana chama kilikuja na falsafa mpya, chama kikaja na itikadi mpya, chama kikaja na muono mpya, kikaundwa upya. Kwa maana kilikuwa kinatoka kwenye ule wakati tuliotoka na kuja kwenye nini? Wakati mwingine. Wakati tunajipeleka sasa, wakati tunaenda kwenye mageuzi makubwa ndani ya chama, tukakutana na changamoto za uchaguzi wa mwaka 2000 na ngapi? Mwaka 2020, ambao ilikuwa ni kikwazo, lakini bado huwezi kusema kwamba tutaishi survive, chama kita survive kwa sababu hakita survive kwa sababu hakina nini? Hakina mbunge, na kwa sababu hiyo hakipokei nini? Ruzuku. Chama kita survive kwa sababu namba moja ya rasilimali ni wanachama wenyewe. Wanachama watoa kidogo kidogo, ambacho kile kidogo ndio kinatengeneza nini? Chama kuweza kufanyaje? Chama kuweza kusurvive.
Bado na ndoto ya kugombea tena ubunge?
Bado nina ndoto ya kugombea ubunge na bado sijaacha, na nitaendelea kugombea kadiri ya Mungu atakavyoniwezesha, atakavyonipa nguvu, atakavyonipa uwezo. Bado ninaamini nitakuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Iwe leo, kesho kutwa, iwe miaka mingapi, lakini bado nitagombea, nitagombea, nitagombea mpaka pale siku nikishinda kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Huwa inakuumiza sana ukisikia baadhi ya watu. Kuna kipindi NCCR Mageuzi ilikuwa imesizi, lakini baadaye sasa ikawa inarudi kwa nguvu hivyo ambavyo ndio nyinyi vijana mkawa pia mnajitokeza kwa wingi na mkawa mnaonekana kwa nguvu kubwa sana. Lakini kuna watu walikuwa wanaibuka na kuambia kwamba mnatumika sana na CCM. Maneno mengi yakawa yameibuka. Huwa inakuumiza sana ukisikia kwamba vibaraka wa CCM au wanaagizwa na CCM au wanafanya hivi hivi na hivi na hivi. Huwa inakuumiza ukisikia.
Of course inatengeneza mazingira fulani ya kumuumiza mtu. Inaumiza. Lakini pia kwa sababu ya siasa zetu, unajua siasa zetu sio siasa za kiitikadi. Sio siasa za nini? Za kiitikadi.
Nafikiri hii ni tatizo kubwa barani Afrika, kwamba siasa zetu hapa Afrika sio siasa za kiitikadi. Siasa zetu ni za upepo. Unavyovuma ndizo vinavyofanyaje nazo. Ni wachache sana ambao wanafanya siasa za kiitikadi kama sisi ambao tunafanyaje, tunazifanya siasa za kiitikadi. Sasa ukija kwamba propaganda za kutumika na Chama cha Mapinduzi, hizo zipo siku zote. Zipo siku zote. Unakumbuka mwaka 2010 wakati chama cha wananchi CUF kinaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, sisi tulikuwa wa kwanza yani walisema CUF inafanyeje? Inatumika na Chama cha Mapinduzi. Kwa maana wanasema CCMB. Tukaja kikaibuka chama kingine cha upinzani kipya, ACT Wazalendo, na chenyewe kikaambiwa kinatumika na nani? Na CCM. Baada ya hapo tukaja na ukumbuke wakati tuna ACT Wazalendo inasemwa ni chama ambacho kinatumika na CCM, kipindi kile tulikuwa tumeunda umoja wa katiba ya wananchi UKAWA. Kwa hiyo sisi NCCR Mageuzi tulikuwa ndani ya UKAWA na vyama vingine ambavyo vilikuwa ndani ya UKAWA, lakini nje ya UKAWA alikuwepo mtu anaitwa, alikuwepo chama kinaitwa nini? ACT Wazalendo. Sasa kile tukakaa kinalebiwa kwamba kinafanyaje, kinatumika na dola kuzofisha vyama vingine. Kicho tukuta sisi NCCR tangu mwaka kwa mwishoni mwa mwaka huu mpaka leo hii ni propaganda tu ya nini? Ya ile ile, kwa sababu sisi na bahati mbaya kubwa sana, vijana walio wengi hawaamini katika siasa za kiitikadi na siasa za kifalsafa. Kwa hiyo ule uchambuzi wa mambo unatupita mbali na tunabidi kufanyeje? Kwa hiyo inanili ni propaganda ambayo kwanza inatengeneza mazingira kwa umma ambao haujifunzi na haufanyi tafiti. Umma ambao hufanyi nini? Tafiti. Umma ambao hujifunzi. Umma ambao unasahau haraka. Watu ambao hawataki kufanya mambo kwa utafiti. Kwa hiyo hili likija, inawezekana unasahau kwamba iliwahi kutokea sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuta linawaumiza watu wengi. Muda mwingine mnakaa kujibu au kufanyeje kutojibu, kwa sababu tayari kuna kuwepo na nini na ule nani kuumiza, lakini ukweli inakuwa ni propaganda.
Niko niambie, una mpango wa kutaka kugombea tena ubunge? Una ndoto hiyo umeniambia hapa. Sasa haya ambayo yametokea kipindi hiki, chama chenu kimetoa msimamo, vyama vingine vya upinzani pia vimetoa msimamo, vingine vimedai kwamba vitaingia kwenye uchaguzi mpaka wapate tume huru ya uchaguzi. Wewe unadai kwamba una mpango pia, ndoto yako ile ya kutaka ubunge bado iko pale pale. Unadhani 2020 utafanikiwa kwenye kutaka huo ubunge wako? Lakini mbali na kufanikiwa, unadhani chama chako kimetoa msimamo mzuri ambao utawasaidia kuelekea uchaguzi wa 2025?
Asante sana. Moja, NCCR Mageuzi ni chama ambacho kimeisha jifunza mambo mengi. Na tukumbuke huyu NCCR Mageuzi ndiye baba na mama wa mageuzi ya kisiasa hapa Tanzania. Hivyo basi kuna mambo sisi wameshatukuta ambayo yanawakuta wenzetu leo. Tunafahamu. Kwa sasa chama chetu kina taratibu nzuri sana za vikao. Alafu chama chetu hakina utaratibu wa kukurupuka kusema mambo. Kwa sababu kuna msemo unasema usiahidi ukiwa una furaha, wala usitoe maamuzi ukiwa na hasira. Ukiahidi ukiwa na furaha hautatimiza, na ukitoa maamuzi ukiwa na hasira, baada ya muda utayajutia. Kwa hiyo chama chetu baada ya uchaguzi huu kilikaa kikajitafakari kwanza, akikutaka kutoa msimamo kama wengine walivyofanya. Watu wakasema toe msimamo, sijui mko kimya, niseme sisi tuna utaratibu wetu na utaratibu wetu uko 1 2 3. Baada ya hapo mwenezi wa chama taifa ndugu Julius Mbe alikuja kutoa nini? Msimamo kwamba chama akikubaliani na matokeo ya uchaguzi wa Oktoba 28, 2020. Clear, hatuungi mkono huo ulioitwa uchaguzi wa mwaka 2020. Lakini jambo la pili, mwenyekiti wa chama ndugu James Mbatia alitoka hadharani akatoa msimamo pia kwamba pamoja kwamba haya yalitokea, lakini ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 inazungumzia mwafaka wa kitaifa, kwamba watu tukae, haya yameshatokea. Na hii inatokea kwa sababu gani?
Hii inatokea kwa sababu tuna watawala wenye viburi. Tuna viongozi Afrika ambao wanatawala watu wa Afrika kwa viburi. Kwa hiyo wanaamini wao wakifanya lolote, umeua, hujaua, umetesa, umeteka, umefanyaje. Na ukiangalia sisi NCCR Mageuzi, itikadi yetu ni utu. Na msingi namba moja wa itikadi ya utu ni uhai wa binadamu. Tunaamini asipotee mwanadamu yeyote kwa sababu ya madaraka. Usipotee uhai wa wadani kwa sababu kuna mtu anataka madaraka. Kwenye uchaguzi kuna watu wamekatwa masikio. Kule Vunjo sisi kuna wanachama wetu walikatwa masikio. Kuna wengine wameuliwa. Kuna wengine wamekufa kwa bahati mbaya, kuna wengine wameuliwa kwa makusudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uchaguzi. Kwenye itikadi ya utu ya NCCR Mageuzi inakataa hili jambo kwamba msingi namba moja wa itikadi ya uwe ni uhai wa mwanadamu. Uhai wa mwanadamu uchukuliwe pale ambako Mungu amesema afanyeje, amefika wakati wake auchukue ule uhai. Lakini sio kwa sababu uhai wa mwanadamu unachukuliwa kwa makusudi, kwa sababu Clinton ninataka kuwa mbunge, kwa sababu Clinton ninataka kuwa rais, kwa sababu Clinton ninataka kuwa diwani. Hii sio itikadi ya utu ambayo tunafanya. Kwa hiyo sisi tukasema Uchaguzi haukuwa halali, uchaguzi haramu, lakini tunayo nafasi ya kukaa kama taifa. Hii ni nchi yetu sisi sote.
Unadhani CCM wako tayari kukaa na nyinyi?
Sasa hii ndo nimetangulia kusema kwamba muda mwingine Afrika imebebwa na viongozi wa binafsi, viongozi wenye kiburi, viongozi wasiokuwa, wanapokuwa kwenye madaraka wanajiona wao bila wengine, hao wao ni wao tu, hamna mtu mwingine. Tunasahau kwamba sisi sote, mimi NCCR Mageuzi na yule mwingine chama kingine, tunatengeneza taifa hili moja. Kwa hiyo basi tushare mawazo, tushare utamaduni wetu, tushare utaratibu wetu wa taifa, tushare sheria zetu, tushare katiba yetu. Lakini sasa unapokutana na watu ambao wao wanataka kuwa peke yao duniani, watu ambao wanataka kuwa wao peke yao kwenye nchi, wao ambao wanataka wao wapate wenyewe, wengine wasipate, hiki ni kiburi. Hiki ni kiburi, na sio kiburi, ni kiburi cha uzima ambao viongozi wengi wa Afrika wameshindwa kukiepuka hiki kiburi. Na hili ni tatizo. Na pia tunajenga kizazi cha namna hii, ubinafsi, mimi kwanza. Yaani sisi Mageuzi sisi hatusemi mimi, tunasema sisi. Ndio maana ukasema siwezi kusema mimi NCCR chama changu. NCCR chama chetu. Kwa hiyo mimi ukishatanguliza mimi, of course tuna binadamu yeyote ana huru kwa binafsi. Lakini kwenye masuala ambayo yanatuteka pamoja kama taifa, yanatuweka pamoja kama taifa, kwenye masuala ambayo tunashare pamoja sisi, lazima tujitangulizane sisi kwa sisi. Tuseme sisi na sio mimi. Tuseme serikali yetu, tusiseme serikali yangu. Tuseme jimbo letu, tusiseme jimbo langu. Tuseme wananchi wenzangu, tusiseme wananchi wangu. Hapana. Hii ni roho ya ukiburi. Hii ni roho ya ubinafsi ambayo sisi tunaenda kuilisi kutoka kwa viongozi wetu ambao tunawaona leo. Na hii hatutajenga taifa ambao liko sawa. Ambao liko nini? Sawa. Inawezekana tusifikie taifa la usawa kabisa moja kwa moja, lakini tuwe na taifa ambalo linasikilizana. Tusiwe na taifa ambalo lina viongozi wa rafi, viongozi wa hongo, viongozi wa nafiki, viongozi wapenda madaraka, viongozi wanaotaka kuua watu kwa sababu wao watawale. Hii ndo msingi wa NCCR Mageuzi. Kwa hiyo ndio maana tukasema msingi mwafaka wa kitaifa sisi kwetu ni jambo la namba moja. Ukiangalia kwenye ilani yetu namba moja kati ya vipaumbele 10, kati ya vipaumbele 10 namba moja ni mwafaka wa kitaifa. Ambao isitoshe nimesema kwamba sisi NCCR Mageuzi ni baba na mama wa mageuzi ya kisasa hapa nchini. Baada ya kusema yale, vyama vyote vinafuata pale, vyama vyote vimeenda pale. Tunaenda kwenye muungano, tunaenda kwenye nini? Kwenye mwafaka wa kitaifa. Aliyekuwa mgombea urais wa chama kikuu cha upinzani hapa nchini aliwahi kusema kwamba tunahitaji kama taifa likae. Huu ni mwafaka wa kitaifa. Tuna viongozi wengine ambao wanafanya, tumesikia kiongozi mwingine wa kisiasa anasema sisi tunakaa tufanye mazungumzo tuweze kuungana na serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar. Huu ni mwafaka wa kitaifa. Lakini sasa Kitu kinapokuja CCM wako tayari. CCM haionyeshi kuwa tayari. Ukisikiza kauli za viongozi wa CCM, hasa ukienda kwa mwenezi wa CCM, ukaenda kwa katibu mkuu wa CCM, ukisikiliza kauli zao ni kauli za kejeli, kauli ambazo sio za kujenga, kauli za kujiona wao ni wao, kauli za kujiona wao wanaweza kuliko wengine, kauli za kujiona taifa la kwao peke yao, kauli za kujiona wao ndo wanaweza kufanya mambo wengine hawezi kufanya. Kwa hiyo hii ni tatizo. Sasa upinzani, sisi hatuna matatizo, inawezekana tuna matatizo, lakini kwenye masuala yanayoliunganisha Tanzania ndo tunaomba baba, jamani, Chama cha Mapinduzi na wenzetu wengine, njooni. Njooni tufanye nini? Mwafaka ili taifa letu nifanyeje? Lakini viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi wamebaki kuwa na viburi. Wamebaki kuwa na viburi.
Wananchi wanalalamika na wanalalamika kutokana na nyinyi hasa wapinzani, wanadai kwamba hamna msimamo. Yaani ni watu ambao mnabadilika sana, kwamba leo ni blue, kesho ni nyeupe, leo ni hiki, kesho ni hiki, mnazungumza hiki, mnabadilika. Tumeshuhudia kile ambacho kimetokea pia kwenye uchaguzi huu ambao mmeibuka na kuzungumza mambo mbalimbali kwa ujumla, na mkadai kwamba uchaguzi ni haramu, sijui ni na nini, kila chama kimetoa msimamo wake. Lakini tumekuja kushuhudia tena wabunge wale viti maalum ambao waliteuliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao wameenda bungeni na wakaapishwa rasmi, lakini chama kimetoka kikadai kwamba hawakupeleka hayo majina na wala watambui, na hatimaye sasa wamewafuta rasmi wanachama wao. Sasa wananchi wana hofu, wengi wanazungumza kwamba wapinzani si watu ambao wanaeleweka eleweka, ni watu ambao hawaaminiki. Unazungumziaje hali kama hii? Kwa sababu wananchi hawaamini, kwa sababu hamna msimamo ambayo ilikuwa ni thabiti, na wao wanaamini kwamba nyinyi ni watu ambao muenda mkaibuka mkaleta solution katika jambo ambalo huenda kwao hawawezi kuya kulifanya.
Yeah. Hili ni jambo mtambuka sana. Nimetangulia kusema kwamba siasa za Afrika au tuseme hapa Tanzania sio siasa za kiitikadi. Sio siasa za kiitikadi. Ninaposema itikadi ninamaanisha mtu kuamini kama dini. Imani ya mtu kwenye chama alichopo. Sasa hili ni tatizo. Wananchi wengi wanayumba, na nimesema kwamba upepo, siasa zetu ni za upepo. Kwa hiyo mtu mwingine anaamua yeye kutoka chama kingine kwenda chama kingine. Ni kwa sababu ya kukosa misimamo ya kiitikadi na kifalsafa. Hili ni tatizo kubwa sana kwa vyama vyetu vya Afrika. Wananchi wetu au vijana wengi ndani ya vyama hawajajengwa kifalsafa na kiitikadi. Kwa hiyo mimi mwenyewe hapa naweza nikaamua tu kwa sababu siamini, kwa sababu mimi najua labda mimi ni mjamaa. Sawa? Mimi ni mjamaa. Sawa? Kuna vitu viwili. Kwenye vyama tunakutana na watu wa aina hizi mbili. Unakwenda kama chama kina itikadi yake. Mfano, yani sisi Mageuzi itikadi yake ni nini? Ni ujamaa. Na nili utu. Sasa kwenye chama kile kuna kuwepo na watu inawezekana. Kuna wajamaa, kuna wengine ambao sio nini? Kuna liberali, kuna conservatives, kuna wamechanganya, kuna communist kule wamechanganya. Sasa ili tunaliweka sawa kwa sababu vijana wengi au watu wengi kwenye siasa za Kiafrika na Tanzania hapa hakuna misimamo ya kiitikadi. Sasa kama hakuna misimamo ya kiitikadi, lazima watu wataamua kutoka huku kwenda huku. Okay, tunaamini ndio siasa kwamba chama kimoja, lakini sio uchafu tuliokuwa tunauona. Sio uchafu tunaofanyaje? Tunaouona. Sio uchafu wa kutosimamia misimamo ya chama. Unajua ni taasisi ya chama. Ili ujenge taasisi kama chama cha siasa lazima kuwepo na miko. Lazima kuwepo na nini? Na miko. Kinachokuja kuharibu hapa Afrika au Tanzania ni kwamba sisi tunaposimamia maamuzi yetu kama chama, kuna watu wengine wanatoka huku wenye nguvu wanayaingilia yale maamuzi. Unasikia? Lakini kuna vyama ambavyo vyenye nguvu vikifukuza wanachama wake haviingiliwi. Unasikia? Tuseme mfano, aliyekuwa mawaziri wa mambo ya kigeni wa Tanzania ndugu Bernard Membe alifukuzwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Alifukuzwa na akaondoka. Lakini hakuna mtu aliyeingilia. Si ndivyo? Hakuna mtu aliyefanyaje? Aliyeingilia. Kimemtimua, ni kada wake muda mrefu, ni kiongozi mkubwa kwenye nchi na sio kwenye nchi tu.
Mataifa ni waziri wa mambo ya kigeni wa Tanzania, aliyekuwa waziri wa mambo ya kigeni wa Tanzania. Lakini kuna tatizo lingine, vyama vya upinzani vile vinajenga taasisi ambazo taasisi hizo zina nidhamu, zinatakiwa ziwe na nidhamu. Mkiwafukuza upande wa pili anakuja kushikilia nini? Msimamo. Yaani anakuja kuwashikilia, kwa hold up kwamba wafanye waendelee kuwepo kwenye nini? Kwenye nini? Na unakuta maamuzi yanayofanya yanakuwa kinyume kabisa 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 na utamaduni, kinyume na sheria, kinyume na katiba, lakini watu wanafuata. Kwa nini? Na ndio maana nasema kuna haja baada ya kizazi cha Mwalimu Nyerere kuondoka, kinaondoka, kinaendelea kuisha kizazi cha Mwalimu Nyerere. Kuna haja ya kuwa na kizazi kingine ambacho kinaenda kwenye liberation ya pili. Lakini liberation ya pili ya Afrika ambayo mimi naita liberation ya pili ya kiuchumi. Lakini liberation ya kiuchumi ambayo haina unafiki ndani yake, ambayo haina vijana wanaobeba mikoba ya viongozi tu, ambayo haina vijana wanaosema ndio, ambao haina vijana. Na ndio maana sasa kukosa msimamo wa kiitikadi, mimi nikiamua sasa kwamba nasimama nakosoa taasisi yangu au unaifanyeje, unaambiwa unafanyeje, unasaliti. Si ndivyo? Unaambiwa unafanyeje? Unasaliti. Ukifanya unatimuliwa. Kwa sababu unahitaji kufanya siasa, na wewe labda ulikuwa wewe ni liberal, unataka kufanya, unatakiwa utaenda kwa jamaa tu, utaenda kwa jamaa kule, lakini sio nini? Sio passion yako. Lakini kwa sababu ya mazingira na hali ya chama husika kwenye taasisi husika inakutengenezea na nini ya mazingira. Kwa hiyo baada ya kizazi cha Mwalimu Nyerere tunahitaji kizazi kingine ambacho kitakuwa strong kwenye masuala ya ukombozi wa nini? Wa kiuchumi. Hatuna tatizo lingine hapa Afrika zaidi ya masuala ya kiitikadi na kifalsafa. Na ndio maana kuna vyama vingine vimefanikiwa. Wamewajenga wanachama wao katika nini? Of course inaenda inaisha, lakini wanawajenga wanachama wao. Ukiona vijana ambao wako strong wanakitetea chama, wamejengwa kwenye misingi ya itikadi na falsafa. Wewe Dani unaijua itikadi ya NCCR Mageuzi, sio rahisi kuisaliti. Sio rahisi kufanyaje? Kisaliti. Lakini pia kwenye taasisi zetu zile zile za kisiasa, sasa iwe tawala, iwe upinzani, kuna matatizo makubwa. Wale wenye nguvu, vijana hasa wenye nguvu, unapotoka kwenye vyama, ingia kwenye vyama ukaanza kuonyesha nguvu, mara chache ni vibaya sana. Ni vyama vichache ambavyo vinalea nafasi za vijana kama NCCR Mageuzi. Ni mchache sana, lakini NCCR Mageuzi haifanyi kwa bahati mbaya. Haifanyi kwa bahati mbaya. Inafanya makusudi kwa sababu tayari chama hiki kilitengenezwa na vijana wengi kutoka vyuo vikuu. Na ndio maana mimi mfano, mimi ni mwenyekiti wa kitengo cha vijana NCCR Mageuzi Taifa. Tunazo program kubwa mwaka tarehe ngapi? Nafikiri tarehe 4 mwezi wa 8 nilifanya press conference. Nikatoa vipaumbele 11 vya vijana kwamba baada ya uchaguzi sisi vijana tunaenda kufanya 1 2 3, kwa sababu tunaamini NCCR Mageuzi ndiyo chama pekee ambacho kinayashape mazingira yetu kama taifa. Ni chama ambacho kina itikadi ambayo inaishape nanili mazingira yetu ya wapi? Ya Tanzania. Lakini pia ni chama ambacho kinazifanya siasa ambazo ni za kizalendo, siasa za kimageuzi, siasa ambazo zinalenga maslahi mapana ya taifa, siasa ambazo zinalenga utulivu, amani na mshikamano wa nini na taifa. Acha tupigane huko tufanyeje, lakini sio sehemu ya makubaliano yetu kama taifa, au sio sehemu ya sisi kama nini, kama chama. Sisi tunaamini kwenye umoja, ndio maana tunasema pamoja tutashinda. Falsafa chama, pamoja tutafanyaje? Tutashinda, kwa sababu tunaamini hakuna taifa linaloweza kujengwa wakati limegawanyika.
Tukushukuru sana.
Ninashukuru sana.
Naamini kwamba tunakutegemea tena 2025, tunakuona tena kwenye majukwaa kwa ajili ya nafasi yako ya ubunge.
Nitakuwepo na nitaendelea kuwepo.
Insha Allah.
Mungu akubariki sana.
Allahumma.
Amen.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa ICON TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa ICON TV, wote tufate
ICON TV.
Asema wote tufate ICON TV, wote tufate ICON, yeah.
Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.